Kila siku pale tunapopata taarifa, kwa sababu kuna wale ambao tunasema walizaliwa hapa nchini. Tuna utaratibu na tuna sheria ambayo inaongoza nchi hii, sheria ya uraia. Kwa hiyo pale ambapo tunapata taarifa na kubainika kwamba fulani kuna utata wa uraia, sisi kama idara ya uhamiaji tunachukua hatua mara moja pale tunapopata taarifa. Kwa hiyo taarifa kama mlivyopata, na sisi tunaendelea kuangalia ni wakina nani ambao wameweza kujipenyeza na tunalifanyia kazi. Kisha katika mbinu zote, wakipita nchi kavu kuna askari ambao wako wakakamavu kabisa, wamepata mafunzo mazuri. Wakipita majini, kwa hiyo kuna askari ambao wamepata mafunzo imara kabisa ya wanamaji. Kwa hiyo tunapambana kila eneo ambapo kuhakikisha nchi ya Tanzania inabaki salama, na tunapoelekea uchaguzi, ili swala la uhamiaji haramu liwe mbali kabisa, ili sisi tuhangaike na uchaguzi, nchi iwe salama.
Yanabadilika. Kwa hiyo lazima twende katika mazingira ambayo wanaongeza mbinu wahalifu, nasi lazima tuongeze mbinu katika kupambana nao. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukiongezea muda toka miezi 3 kwenda miezi 6, tutakuwa na muda mzuri wa kumtengeneza mtu sio tu kwa utimamu wa mwili, bali pia weledi katika kumtengeneza, kwa maana kwamba ujuzi ambao anapata ili atekeleze majukumu.